Wasaidizi wa sheria kutoka wilaya zote Tanzania Bara na Zanzibar wamekutana mjini Dodoma kwa lengo la kujadili mbinu na mikakati mbalimbali watakayoweza kuitumia katika utoaji wa msaada wa sheria katika maeneo yao. Meneja mradi wa shirika lisilo la kiserikali la msaada wa huduma za kisheria LCF, Ramadhan Masele, amesema kuwa mkutano huo utafanyika pamoja na kukutana na kamati tatu za kudumu za Bunge. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka kutoka Dodoma.
Kongamano la kitaifa la wasaidizi wa sheria kutoka wilaya zote Tanzania Bara na Zanzibar linafanyika mjini Dodoma kupitia taasisi ya msaada wa huduma za sheria LSF. Ramadhani Masele ni meneja mradi wa taasisi hiyo, anaeleza lengo la kongamano.
Lengo kubwa ni kuwaleta pamoja na kuwakutanisha ili waweze kujadili mikakati na mbinu mbalimbali ambayo watakayoweza kuitumia katika suala zima la utoaji wa huduma za msaada wa kisheria kwa wanajamii wa Tanzania. Kwa sababu sisi kama LSF tunaangalia dhana nzima ya utoaji wa msaada wa kisheria katika muktadha wa uwezeshaji wa kisheria ama tunasema legal empowerment.
Anaongeza lengo la pili la kongamano hilo kufanyika makao makuu Dodoma.
Katika siku hizi pia tutakuwa na kamati ya bunge, kamati tatu za bunge tofauti, kamati ambayo itaongozwa na kamati ya bunge ya sheria na katiba ambayo tutakuwa na mwenyekiti wake, kwa sababu tunahitaji kuwa nao ili tuweze kujadiliana nao pamoja namna gani nzuri ya kuweza kuhakikisha na kusukuma gurudumu la kuhakikisha kwamba ile sheria ya inayotambua wasaidizi wa kisheria Tanzania inaweza kupitishwa na kuanza kufanyiwa michakato ya katika ngazi ya bunge.
Afisa utetezi wa haki za wanawake wa taasisi hiyo Fortunata Kitukisia akaweka wazi aina ya kesi wanazokumbana nazo wasaidizi wa sheria wawapo kazini.
Pia hata katika mfumo wetu wa upokeaji taarifa, taarifa nyingi tunazozipokea za kutoka kwa hao wasaidizi wa kisheria kuhusu wanawake, unakuta kwamba zinahusu kwa urithi, masuala ya urithi ambapo wanawake wengi wanakataliwa kurithi mali, kurithi ardhi, mambo ya ubakaji, mambo ya wanaume kuwatelekeza na watoto, kwa watu wengi wanakuwa hawatoi matumizi, vipigo. Hizo ni kesi ambazo zinaongoza sana ambazo tunazipata kupitia LSF.
Baadhi ya wasaidizi wa sheria wakawatoa hofu wale wanaohisi kuingiliwa majukumu yao pamoja na changamoto wanazokumbana nazo.
Sisi tunashauri, hatuhukumu, hatufanyi nini. Labda ukishamshauri kutumia ile sheria uliyofundishwa na yeye akaelewa, pengine mambo mengine yanaishia huko huko, mahakama na yenyewe ina angalau inapata nafasi ya kufanya nini, ya kuwa migogoro iwe kidogo.
Jamii karibu baadhi ya jamii hawaelewi wanapopata matatizo wayapeleke wapi. Unakuta wanakwenda sehemu tu ovyo ovyo.
Mimi ni Shabani kwa TBC Dodoma.